Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya US Monastir, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kufanikiwa kuibuka na ushindi mnono, ushindi ambao umeweza kuifanya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kutinga hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama umeupenda ushindi wa Yanga siku ya leo dhidi ya Monastir, embu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment kati ya Kennedy Musonda na mchezaji anaofahamika kwa jina la Fiston Kalala Mayele. Je, ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia siku ya leo? Ifahamike klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kujipatia bao lao la kwanza katika kipindi cha kwanza kupitia kwa Kennedy Musonda mara baada ya Jesus Ducapel Moloko kuweza kupiga cross safi, na cross hiyo ikaweza kuipatia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la kuongoza, na bao la pili la klabu ya soka ya Yanga liliweza kufungwa katika kipindi cha pili dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya US Monastir, ambapo goli hilo liliweza kufungwa kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Fiston Kalala Mayele mara baada ya Kennedy Musonda kuweza kufanya kazi kubwa na kumtengenezea Fiston Kalala Mayele. Siku ya leo mchezaji Kennedy Musonda ameweza kuibuka man of the match kwa sababu ameweza kuhusika katika magoli yote ambayo klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kuyapata dhidi ya US Monastir.